Wananchi wa Malava, mimi nasimama mbele yenu kama mwanaume tosha. Wakati imefika wa sisi wenyewe kama jamii ya Mulembe kujichagulia yule kiongozi ambaye tunataka.
Panyako.
Hatutakubali kuletewa vibaraka wa viongozi.
Ndio hivyo.
Hatutaki mambo ya yesa.
Yeah.
Na kuna maneno yanaendelea hapa Malava ambapo administration hasa makuru anatumiwa kuchukua vitambulisho vya wamama, wananunua shilingi 2,000 ili waende wapitishe Ndakwa.
Yeah.
Wacha tuwaambie saa hii, kama serikali hamtachukua hatua kusimamisha ujinga ambayo inaendelea, sisi wananchi wenyewe mtajua kwamba sisi ndio serikali.
Tutachukua sheria kwa mkono.
Sisi tutachukua sheria kwa mkono yetu sisi wenyewe. Na hii ni onyo tunawapatia. Tunaona hata mpinzani wetu ambaye ni Ndakwa amepatiwa state security, ako na GSU 4 mpaka Land Rover za polisi wanamwescort.
Yeah. Yeah.
Wacha tukwambie President William Ruto, sisi hatuna vita na wewe.
Yeah.
Tunataka kiongozi wetu wa Malava.
Yeah.
Na ikiwa hii maneno inaendelea, tunaangalia, tunakuambia 2027 Panyako atakuonyesha kwamba yeye ndiyo mbunge wa hapa Malava.
Yeah. Yeah. Malava.
Mpende msipende.
Yeah.
Kwa mwenzangu David Ndakwa, wewe ni ndugu yetu wa hapa, hatujakukataa kwa ubaya.
Yeah.
Sisi tunaangalia msimamo wa watu. Malava imerudi nyuma sana kwa sababu ilikuwa inatambulika tangu enzi za Soita Shitanda. Hatutaki kiongozi wa yesa yesa. Tunakuomba wewe pamoja na huyo Farouk pamoja na Mudavadi, tafadhali rudi chini, kuja 2027 kama Ndakwa, omba kura yako sasa kibinafsi. Maneno ya kutuletea watu hapa, wacha nikwambie, wewe huwezi toka hapa uende kwa kina Farouk uendorse kiongozi. Hiyo heshima mnatupotezea kama jamii ya Waluhya.
Yeah.
Na raundi tumesimama tunasema liwe liwalo.
Seth Panyako.
Seth Panyako ndiye atakayetuongoza na kututoa katika hili lindi la umaskini.
Yeah.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Yeah.